Washereheshaji nchini maarufu kama ma MC wametakiwa kuzingatia weledi na miiko inayoongoza kazi hiyo ili kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja wao. Wito huo umetolewa na Katibu Tawala Wilaya ya Arusha NYANGUSI NGAIRIBA katika semina iliyokutanisha washereheshaji mkoani Arusha kwa lengo la kuelekeza namna ya kuendesha matukio ya kiitifaki ikiwemo yale yenye viongozi wa kitaifa. Kwa upande wake, muandaaji wa semina hiyo na mkurugenzi wa ISRAEL MEDIA MAGLAN ISRAEL ameitaka jamii kuwa na mtazamo chanya juu ya kazi hiyo na sio kila mtu huweza kuifanya kwa weledi.
Lengo la hii semina kubwa sana ni kuwapa ma MC au waongoza sherehe uelewa ama ufahamu namna ambavyo wanaweza wakaongoza sherehe za watu bila kumwathiri mtu yoyote ama bila kumkwaza mtu yoyote. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna upungufu kwenye kuongoza sherehe, especially hizi ambazo zinahitaji itifaki, ambazo zina viongozi. Kwa hiyo kwa sababu hizi ambazo zinahitaji itifaki zinahitaji watu ambao wanafahamu, at least wao wamesoma diplomasia. Ndio maana tukasema tumchukue mtu ambaye huwa anafanya hizo shughuli, ambaye ndio MC Mavunde, ambaye anaufahamu, anauelewa juu ya haya mambo. Kubwa ambacho kinatamkwa ni kwamba walikuwa wanatazama MC kama ni msemaji, mtu yeyote ambaye ni mzungumzaji, mtu yeyote ambaye hana aibu ndio wanamchukulia kama MC. Lakini tunataka kuwaondoa upo kwamba MC sio mtu anayezungumza tu. Ukisema MC msema chochote si neno sahihi. MC ni professional, MC ni kitu ambacho kinatakiwa uwe na maadili, MC anatakiwa afuate taratibu na mila inayoongoza jamii hiyo ambayo ameamua kuiongoza. Lakini
Naye mshereheshaji mkongwe nchini Peter Mavunde amewataka washereheshaji hao kuwa na utaratibu wa kuwa na mikataba ili kuepukana na usumbufu wakati wa malipo.
Kuna changamoto mbalimbali wamezungumza pale, changamoto kwa mfano hata za malipo. Wakati mwingine wanakubaliana walipwe kiasi hiki, sherehe ikiisha wanaondoka, ni kwa sababu hakuna mikataba. Kwa hiyo tumeshauriana kwamba watengeneze utaratibu wa mikataba ili kwamba wapate wanachostahili, na ni kama nimewaeleza kwamba UMC ni ajira, UMC ni kazi, UMC unashiriki hata kwenye kujenga taifa lako. Kwa hiyo wakiwa wamejiweka vizuri, wana ofisi na kila kitu, haya hayawezi yakatokea. Lakini pia tumezungumza kukubaliana kwamba kuna umoja wa ma-MC. Kuna kila mkoa, iko mikoa mingine wanafanya vizuri, mikoa mingine hawafanyi vizuri, lakini kuna umoja wa ma-MC Tanzania nzima, na wameandika paka na kanuni za UMC. Tukakubaliana kwamba tufuate huo utaratibu. Kwa hiyo tukiishi katika utaratibu huo tutafanya kazi zetu vizuri.
Tuithamini kazi yetu. Tuithamini kazi yetu kwa sababu ndio kazi inayotuingiza mjini, kazi inayotuweka mjini. Nadhani kupitia kazi ya ushereheshaji wengi wetu hapa tunalipa kodi ya nyumba, tunajenga. Kuna watu wana mijengo mizuri sana, lakini ni kwa ajili ya kazi ya ushereheshaji. Tunatunza familia zetu, tunasomesha watoto wetu na tunafanya mambo makubwa katika jamii. Kwa hiyo tuchukulie kazi yetu kama kazi nyingine. Hiyo ndio ofisi yako. Ofisi sio jengo tu. Ofisi ni ile kazi inayokuweka mjini, inayokupa maisha.
Katibu chama cha washereheshaji nchini Tilly Chizenga ameeleza manufaa yaliyopatikana baada ya kuwa na chama hicho.
Kwa sasa baada ya kuwa na chama cha MC Tanzania, lengo letu kubwa limekuwa ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu hii inakuwa ni ajira rasmi. Na ili jambo pia liwe rasmi ni pamoja na lazima liwe katika namna ambapo watu wanapata weledi, na weledi unapatikana kupitia kusoma. Kwa hiyo tunaona kwamba semina kama hii inaenda kutekeleza ile adhma yetu ya kuhakikisha kwamba washereheshaji wanapata elimu, na mbeleni basi tuweze kuwa na utaratibu wa elimu ambayo imenyoka inayofahamika, kama ambavyo wanaweza kufahamu ya kwamba sasa hivi UMC umekuwa ni kama kipaji zaidi, na ni jambo ambalo linaweza likafika kipindi ukawa mtu unasomea kabisa na ikawa taaluma kama taaluma nyingine.
Nikiripoti kutoka jijini Arusha, mimi ni Msagati Julius. Hii ni Nguruka TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.